Leo nataka nikuoneshe yule mtu ambaye ana jambo haelewi akimbilie wapi. Ana jambo zito limemshika, ana jambo zito limemkaba, ana jambo limemtatiza, ana kesi haiishi, ana majanga. Basi nitakwambia yafuatayo. Mwelekee Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha ukishamwelekea Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, chukua udhu, lala kwanza usiku, kisha fatahajjat, jitahidi nyanyuka tahajjudi usiku, fi jawfi llaili, ile kati kati ya usiku na giza lake lile, tawadha ndugu yangu Muislamu. Ukishatawadha, chukua msala wako, elekea qibla. Ukishaelekea qibla, fanya adhkar. Allah mwenyewe anasema wala dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasnaun. Kumtaja Mwenyezi Mungu ni jambo kubwa. Na jambo la dhikri alisema, ya ayyuhalladhina amanu udhkurullaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila, mtajeni Allah kwa wingi. Jambo la dhikri halikuja kwa taqyid, si muqayyad, ni mutlaqun, halina kudhibitiwa, ila liko huru. Yani vyovyote vile, dhikrullahi mashian, umtaje Mwenyezi Mungu ukiwa anatembea, dhikrullahi muttaji'an, umejilaza, umejikalisha kitako, alimradi mtaje Mwenyezi Mungu kwa wingi kupitiliza au kupita maelezo. Na anayemtaja Mwenyezi Mungu anakuwa maiyatullah, na yule anayemtaja Mwenyezi Mungu anahesabika yuko hai katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na asofanya dhikri ni kana kwamba maiti.